Gideon, habari gani?
Salama sana Ghost Mulee.
Umeshajua ni mimi eh?
Nimeshajua kabisa.
Sasa mlikosana vipi na father in law jamani?
Eh?
Mlikosana vipi na father in law?
Okay, nilikuwa nimeoa
Aha.
last year.
Ulikuwa umeoa? Kwani sasa hujaoa?
Tulikosana na mtoto wake.
Ulikosana na mke wako? Okay, sasa na father in law ilitokea wapi mkakosana?
Okay, tulipokosana na mke wangu hizi mambo zilienda mpaka ikaingia wazazi.
Mhm. Okay.
Iwapo nilijaribu uwezo wangu kupikapika huo moto ilikuwa umetokea,
Mhm.
lakini baadaye mama in law, nini mother in law
Mhm.
akawa amekwamilia kabisa hayo mambo.
Mother in law. Mhm.
Mother in law akawa amekwamilia kabisa hayo mambo.
Kumkwamilia kivipi?
Alikatalia mtoto kwa maana nilienda huko mara mbili, baadaye tukasameana.
Mm. Mhm. Mhm.
Badala ya kuja nyumbani anakuja ana divert, anaenda mahali kwingine.
Ah, yani mumeenda mkaelewana na mke wako
Arudi nyumbani
na shemeji zako, alafu ikasemekana kwamba arudi nyumbani lakini haji kwako.
aje kwangu, akawa akadivert akaenda huko sehemu za Laikipia.
Hiyo ilifanyika lini?
Last year mwezi wa 8.
Okay, alafu nini ikatokea?
Sasa mimi nikawa sasa tukaongea sasa na father in law, kaniambia this August election
Mhm. Aha.
ndawakutanisha ili tuweze tutatue na mrudi na muweze mrudi kwenyu,
Okay.
lakini mpaka wa sasa hajai nitafuta kulingana na ni jibu ambayo alikuwa amenipa.
Father in law.
Sasa ningependa tu nimuulize hii mambo inaendaje ili nikae nikijua mbele ikoaje.
Kwa hivyo nikikupata Bwana Gideon, ni kama uko kwa giza kuhusu mke wako.
Si yuko kwa giza?
Ni vipi?
Okay.
Mm.
Unajua
Sijui, niambie.
we Gidi, huu mtu huu ghost, huu mtu
Ni ghost hapa. Yes. Si mtu, ni father in law.
huu mko wangu
Oh, huyo mke wako, eh? Mhm.
walienda na mother in law pamoja, na ile kitu tulikuwa tumekosana ni kuhusu tu family issues.
Mhm. Kuhusu family. Mhm. Okay. Hebu maliza maliza, ni family issues gani ndugu yangu?
Alianza enda family fulani,
Ati?
alianza enda family fulani.
Oh, alianza family planning, eh?
Sasa nilipouliza akainsist, akaniambia mama ameniambia niende hapo.
Mamake.
Sasa mi nikamuuliza mother in law anapanga familia yangu kama yeye ni nani?
Okay.
Sasa hapo ilinikera sana,
Mhm.
lakini licha hayo yote niliweza nikamsamea na nikaenda kumwomba mother in law msamaha ili tuweze turudiane.
Mm. Mumeoana miaka ngapi na mke wako?
Niliona for 6 months,
Kuoana 6 months peke yake na balaa ikaingia.
balaa ikaingia bana,
Kwa hivyo hata hamna mtoto.
hatuna mtoto.
Okay, fanya hivi ndugu yangu Gideon. Shikilia simu hapo, nikirejea baada ya habari za saa 2:30 nitakuwa nikijaribu kutafuta father in law ili muweze kumaliza hii matatizo. Ni sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Mwisho ambapo Bwana Gideon umesikia habari zake, alikosana na mke wake kwa sababu kwanza mama mkwe alianza kumfanyia family planning, akashangaa sasa mama mkwe anaingilia wapi na mambo ya family planning, na baadaye baba mkwe akamwambia kwamba angependa labda kuwapatanisha wao pamoja.
Is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa sijui itakuwaje, tunajaribu kutafuta huyu father yake in law tuone kama tutampata ama mambo yatakuwa vipi ili waweze kupatana. Na unajua patanisho huwa tunajaribu tu, tukifanikiwa ni sawa, saa zingine tunakosa kufanikiwa, saa zingine unapata ambao unamtafuta pia humpati. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Kwa hivyo wacha tujaribu kumpigia father in law waweze kupatana, waweze kuelewana, maana hilo ndio Lengo la patanisho, wawili ambao wamekosana kwa jamii waweze kuombana msamaha, na hiyo tension ambayo iko inamalizika, mnarudi kuzungumza kama watu ambao mlikuwa ni marafiki hapo awali. Kwa hivyo acha tujaribu kutafuta father in law tuone kama tutampata.
Mathayo sura ya 6. Hivi.
Halo?
Hello.
Bwana Isaac, habari gani?
Nzuri.
Uko sawa? Umeamka vizuri?
Kabisa.
Mimi naitwa Jacob Mgost Mle na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama umeshawahi kusikia Radio Jambo.
Ndio nimeshasikia.
Sasa kuna huyu kijana ambaye anajulikana kama Gideon.
Ndio. Aha.
Anasema kwamba ni your son in law na kuna matatizo kidogo ilitokea yeye na mke wake katika ndoa, lakini alikuwa anataka kukuomba msamaha.
Yes. Yes.
Sijui kama unamfahamu Bwana Gideon.
Yes, namfahamu.
Aya, yuko hapa kwa line. Bwana Gideon.
Yes.
Aya.
Yeah.
Huh?
Pasa, ningekuomba uzime redio manake inapiga kelele maneno mahali huko. Bwana Isaac, tafadhali.
Niko kunaenda Nairobi kidogo, nisijui kama anaweza kunipatia.
Oh.
Nilikuwa nasafiri kwenda.
Oh.
Ndio, nasafiri kidogo, niko kwa gari.
Okay, kama uko kwa gari waambie tu wapunguze dakika, ni dakika kama 5 tutaongea tu alafu tumalize tafadhali.
Kidogo.
Aya, Bwana Gideon.
Ndio.
Yes.
Ongea na your father in law, yuko kwa line.
Baba. Hello.
Yes.
Habari ya leo.
Mzuri.
Unaongea na Gideon.
Yes.
Nilikuwa napenda niombe msamaha na muweze mniwachie watoto wangu.
Yes. Mimi sina shida, kama mtakubaliana msichana wangu hakuna shida, mnaweza kwenda tu. Otherwise mimi siko na problem. Yes.
Sasa tunaweza kubaliana vipi na yupo nyumbani?
Sasa kama msichana alikukataa na mimi sasa nilikuwa nimekupatia msichana, sasa nitafanya nini?
Oh.
Msichana tu mwenyewe ndiye alikataa, sijui mlimfanyana nini, mambo mengi. Anasema wakati alipokuwa amepewa hata kazi kufunza kwenu kule, ukasema afunze, na unajua maisha ya saa hizi ni mtu lazima mama, si kama zamani ati mke wako akiajiriwa kazi unafuata nyuma. Saa hizi ni mnakubaliana. Hapo jana analia anasema kwamba wewe wakati
Lakini licha ya yote sisi tulikuwa tumeomba msamaha ama?
ndio mlikuwa mmeomba msamaha, lakini hata msichana yeye mwenyewe, mimi hata mama yangu mwenyewe wakati nilipopea hiyo msichana, wakati aliposikia mambo kama anambia kwamba toa msichana wangu kwako, sasa mimi nitafanya namna gani?
Okay, sasa kumaanisha hakuna uwezo wote unaweza chukua kama mzazi
Ni labda tu nimkuta msichana alafu niongee naye, kama atakubali sawa, kama asipokubali sasa, unajua mimi sina uamuzi na maisha ya mtu.
enyewe.
Yes.
Lakini ulikuwa umenipromise August holiday tutakutana tuweze tutatize hiyo mambo kama mzazi, lakini nilisubiri, lakini sikuweza kupata ujumbe lolote.
Sasa unajua mimi sasa sitafanya maana. Msichana si alikuja kwako, si alikaa. Sasa hata wakati mamake hata mama yake wakati alipokuwa msichana akitoka kwenu, si alikuwa analia barabarani, akilia anakuja na mpaka mama akaniambia kwamba msichana alikuwa ananipigia simu kama analia, sijui amefanyiwa nini. Hebu nipatie, hebu nitumie pesa nimtumie fare akuje ndio nisikie vile anavyosema. So sijui ni nini mlikuwa mmefanyana na yeye. Kama mwenyewe ungebadilika. Mimi nikwambia msichana nilikupatia, mimi ni pastor na mimi nilikupatia msichana kama pastor, hata nilikupatia wewe hujaokoka. Na unajua kama mtoto msichana alikuwa amekupenda. Na mimi sikufanya hata harusi, mimi nilikupatia tu msichana wazee, baba yake alikuja na tukaongea vizuri, nikakupatia msichana. Sasa hata kwa mengine wachungaji walikuwa niulize, kwani ulipatia msichana kwa njia gani? Sasa hata ukinipigia kwa Radio Jambo namna hii, si mambo, hata ungekuja tu niambie, andiko nimekupa.
Bwana Pastor,
Yes.
mimi nimefurahi sana wewe kuzungumza kwa Radio Jambo na ni ushauri mzuri unatolea ule kijana. Kwani huyu kijana alifanya nini huyu msichana wako jamani?
Kijana alikuja kwetu nyumbani. Na wakati alipokuja kwetu nyumbani, mimi hata mimi niambia ilikuwa it was on Christmas Day.
Okay.
Hata mimi nikaambia kuna wageni wanakuja nyumbani. Mimi sikujua ati wageni wa aina gani. Sasa kumbe msichana ambaye alikuwa anakuja kumchukua.
Okay.
Akakuja nyumbani.
Mimi siko na habari yote, mimi nafanya kazi na kura.
Okay.
Sasa kufika nyumbani nikapata wageni, kama nikafikiri wamekuja Christmas, kumbe walikuwa wamekuja mambo mengine.
Uh-huh.
Tukakubali tukaongea, kwa sababu mzee mmoja alikuwa amemleta ni mzee jirani na ni mzee na mheshimu.
Okay.
Tukaongea, basi msichana nikawapatiana kwa msichana
Okay.
bila mambo mengi, bila hata msingi, yaani bila kuangalia mambo yale. Msichana sasa nikaona kwamba kama wazazi wamekuja na wamemchukua na kama
Okay.
msichana nikapatiana. Baadaye kidogo nikasikia msichana na wakati alipokaa huko, kwa sababu alikaa huko kama 3 months.
3 months peke yake.
3 months wakaanza kusikia mambo kama
Hawaelewani.
hawaelewani. Babake mwenyewe ni mzuri, babake alikuwa amesema ataenda hata kumweka shule, kwa sababu msichana alikuwa amemaliza form 4. Baba akasema kama nimependa msichana wako aende kukaa vizuri, mimi sitashindwa kumsomesha kwa sababu kuongeza shule.
Okay.
Lakini sasa vijana pale akabadilika.
Kwa hivyo kijana ndio alibadilika. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza msichana yuko wapi?
Kama yenyewe
Halo?
yes, hello.
Yaani vile tunazungumza sasa msichana yuko wapi? Na msichana amesema kwamba hamtaki huyu bwana Gideon.
Nani?
Msichana amesema hamtaki huyu kijana.
Mzazi wa kijana sasa wasi wako na bibi nyumbani. Lakini msichana wakati alipotoka mjomba wake alimtafutia kazi kwingine.
Okay. Okay, kwa hivyo ameenda kufanya kazi mahali kwingine.
Ameenda alimtafutia kazi.
Okay, kwa sababu bwana Gideon yeye alikuwa anataka kujua kama atapata msichana ama itakuwa vipi bibi yake.
Sasa kama ni hivyo sasa, labda niulize msichana bali yako kama bado anasikiana, kama bado atasikia kurudi, sawa. Mimi sina kama atakubaliana na kijana abadilike, sababu kama kijana amekaa nje mpaka amesikia kweli alifanya makosa ni sawa.
Okay. Bwana Gideon, umesikia vile baba mkwe amezungumza?
Yes. Nimesikia vizuri.
Okay, maneno ya mwisho ungependa kumwambia baba mkwe tukimaliza?
Okay, unajua? Hello.
Yes,
Hey, unajua neno la mwisho yenye ulikuwa umeniambia yenyewe nilikuwa nimekosa, lakini nilikuja kwako tukapiga hiyo makosa na baadaye ukaniahidi ya kwamba nitawakutanisha ili tuweze tutatue hiyo shida yenu na muendanishe.
ndio. Yes, yes,
Lakini hadi hapo kweli nadhani hiyo makosa tulikuwa tumetatua, kwa maana nimekuja zaidi ya mara mbili nyumbani
yes,
na mkanikaribisha na kusikiza malilio zangu,
ndio,
ambapo mpaka wa leo nadhani hiyo makosa tulikuwa tumemaliza vizuri.
yes.
Ama sijui sasa makosa lingine liko wapi?
Okay, najua tangu sikio imekuwa kitambo, hata mimi siko nafikiri kama bado kuna uhusiano wowote, kwa sababu ulikaa kimya, msichana naye akakaa kimya, kama mnaongea kwa simu sijui. Na pia hata msichana niambia kwamba mnaongeaga sijui, lakini hiyo sasa najua hata relationship inataka kwamba kama ulikuwa unapenda msichana hata ungekuwa umenipigia tena, lakini imekuwa muda mrefu mpaka saa hii ndio nashangaa unanipigia. Lakini sasa kama kuna mambo yote unaweza kuniachia nafasi, alafu utanipigia siku nyingine, alafu nitakwambia.
Sawa.
Haya,
Nakubali.
Bwana Pastor, ningependa kukushukuru sana wewe kuweza kuzungumza na Radio Jambo na nimekuelewa vyema kabisa.
Yes. Yes.
Na Bwana Gideon wacha atang'ang'ana, labda baadaye ukishazungumza na binti yako labda atakupigia simu alafu muweze kuelewana. Lakini mimi nimekushukuru sana kwa kuweza kuacha shughuli zako na kuzungumza na Radio Jambo.
Yes.
Nimefurahi sana.
Asante.
Okay. Asante sana Bwana Gideon.
Yes.
Umeridhika eh?
Anipe basi nini? Anipe time for it last for how long?
Time si yeye kupeana time, kwani huyu ni father in law wako ndugu yangu. Wewe mke wako amuwasiliani kwa simu?
Kuwasiliana tunawasiliana, lakini mambo yuko kwenye wazazi.
Eh. Ati
Mambo yuko kwenye mkono ya wazazi.
mkono ya wazazi vipi na huyu ni mke wako? Si wewe ulikosea mke wako ndio akaenda kwao. Sasa unasikia babako in law anakuambia wewe amuongei na mke wako.
Nasema tunaongea
Alafu so far uhusiano uko vipi?
Uhusiano iko poa, lakini unajua inangojea nini maneno yao tuambiwe rudi.
Okay, basi wewe tufanya juhudi vile umeambiwa na father in law, ataenda azungumze na binti yake, alafu baadaye mtawasiliana, si ni sawa?
Haya,
Okay, asante sana kwa kuzungumza na Radio Jambo, lakini kwa wosia zaidi sikiza Radio Jambo kwa sababu kuna watu labda wamepitia hata masaibu kama yako ambao wataweza kupatia ushauri. Sawa sawa?
sawa.
Okay, na uwe na siku njema.
Cheche.